Ilifika nikachelewa kupika. Lile siku nilifika nikachelewa kupika, maajabu ilianza pale. Jioni ya lile siku nilichelewa kupika. Jioni ya ile siku nilichelewa kupika, hapo ndio maajabu ilianza. Saa ya ukuta inaenda peke yake, inarudi. Nyuma ya TV kuna mtoto ananichungulia, anakimbia nyuma ya TV, nikiamka kumuona hakuna. Kwa nyumba kuna mtu alipita akakuja akakaa hapa. Huyu mtu alikuja kukaa hapa. Ala, nilisikia miguu kwa kaka. Mtu akakuja akakaa karibu na mimi. Yeye mwenyewe simuoni.
Mlikuwa mmenisimulia kwamba haya matukio yalikutokea ulipomaliza shule, kwamba kuna jamaa mlikuwa mnasoma pamoja akawa ni kama anakuvuta hapa. Ilianzaje Karanja?
Harakati katika masomo yangu pale nikisoma shuleni, tusoma tukiwa wengi, mtu akasoma kaenda zake, huyu akaenda zake. Mwisho unajua mkimaliza masomo mtu anaenda zake. Huenda wengine wamefanikiwa, wengine wanakosa kufanikiwa, wengine mbinu ni mingi za maisha. So ile mtu, kuna mtu mmoja tusoma na yeye shule, wakati nilipokuja Nairobi kuja harakati ya kutafuta kazi, tulikutana akiwa kwa gari yake, akanisimamia kando ya barabarani. Mimi mtu akaniita. Yule mtu kuniita, nikashindwa nani mwenye kuniita. Mimi nikaangalia nani, jamaa alikuwa na spect, kateremsha spect, nikamfahamu. Baada ya kumfahamu, aliniita karibu karibu na gari yake. Akaniuliza nafanya nini Nairobi? Nikamwambia mimi natafuta kazi. Yule jamaa aliingia mfukoni yake, baada ya kuongea na yeye akanipa 3,000, baadaye akanipa business card. Basi sasa hapo ndio mambo ilianza.
Unamwita jamaa, ni jamaa ulikuwa unamfahamu ama alikuwa ni jamaa mpya?
Ni classmate, he was my classmate high school. Unajua mkisoma na mtu miaka 4, mkisoma na mtu miaka 4 si kitu kidogo. Mmesoma na mtu miaka 4, na kama mmesoma na mtu miaka 4 inamaanisha unamjua. Na kama namjua, sasa hapo mambo ni ingine.
Sasa jamaa akakupatia 3,000 na business card, kisha ikakuwaje?
Akaniambia tukua harakati pale, nimpigie simu weekend itakayofuata. Ile weekend ilikuwa ifuate, ananiambia try to call me on coming weekend. So mimi niliamua kumpigia hiyo weekend ilifuata. Na nikampigia.
Sasa ulipompigia ikakuwaje?
Akanialika kwenye hoteli yenye yako.
Hiyo siku ama akakwambia njoo siku nyingine?
Hiyo weekend yenye niliamua kumpigia.
Kisha najua ulienda, kukakuwaje? Hebu tueleze kwamba ulipofika pale kwa kuwaje?
Cha kwanza aliniambia nichukue taxi niende nayo pale kwenye hoteli. Mimi nikachukua taxi nikaenda nayo hoteli. Kwenda na taxi hoteli, jamaa wangu ule aliniambia kitu cha muhimu. Aliniambia karibu tukule. Baada ya kulipa taxi, tukaingia hoteli tukakula. Baada ya kula, akaniambia anataka kuniintroduce kwa wazee fulani wako ndani ya hoteli na wako conference room. So mi ikawa hivyo. Baada ya kukula na kukunywa, tukaenda ile room, conference room yenye iko na wazee. Nakumbuka mzuri sana aliniambia niwasalimie. Nikasalimu kwa sababu wazee walikuwa, nakumbuka walikuwa wazee 11. Hawa wazee 11 nikamwambia niwasalimie, salimia huyu, salimia huyu. So
Kidogo nikukatize, walikuwa wa umri tofauti ama walikuwa wazee, vijana, walikuwaje hawa watu?
between 45 to 55, I estimate 45 and above.
Wakati huo wote hujajua umeitiwa nini, wewe umeambiwa tu nenda wasalimie.
Akili yangu ilicheza kwamba labda ni kazi inaitiwa. Akili yangu ilikuja tu labda ni kazi wa hawa wazee, nataka kupewa kazi. Yeah. So harakati ya kuwasalimia, kuna salamu fulani wananisalimia nazo. Unajua kuna handshake, kuna common handshake na uncommon handshake. So hawa wazee walinisalimia na handshake fulani.
Unachomaanisha ni kwamba walikusalimia salamu ambayo hujazoea,
Katika kushikana mikono wote wako na, what do you call it? Wako na common greetings. Si kama hizi za kushika shake mikono. Wao kuna shake fulani wanatumia
wanakusalimia na ishara fulani.
na ishara fulani ya. So niliangalia nyuma nikaona yule jamaa mwenye alinileta kwa hawa wazee, nikamnenea kwa masikio kwa lugha Kwa sauti ya chini. Nikamuuliza hii salamu inamaanishaje? Akaniambia it is called Masonic handshake. Aliitaja kama Masonic handshake. Mimi nikashikwa na uoga. Ingawa akaniambia nivumilie kwa sababu sina deni nao.
Kidogo ni katika ile hoteli mlikuwa nyinyi ama kulikuwa na watu wengine pia?
Unajua kuna watu wengine, lakini section mkifika conference room, hoteli inakuwaga na ma conference room mingi.
Ah, sawa, nimeelewa.
Sasa tuko conference room moja. Tuko section ya conference room moja. So pale hata wakati tuko mlango tumefunga, kile kinaendelea pale it is not under surveillance. Because ile miaka hakukuwa na ma CCTV, ingawa nchi zingine zilikuwa nazo, lakini Kenya CCTV haikuwa imewekewa maanani sana.
Na nimesikia kwamba umebana jina la ile hoteli, lakini ni hoteli ambayo mtu yote anaweza ingia tu kwa shughuli za kawaida, nikitaka mankuli niingie.
Ni hoteli ya kawaida tu, ni hoteli hizi za kifahari. Hizi zinaitwa top 5 star.
Kwa hivyo si ati ni hoteli ilijengwa kwa madhumuni ya Freemason na kuingiza watu katika ushirikina.
Hapana, ni hoteli tu ya kawaida.
Naam, ukazungumzia jamaa ukamuuliza salamu za aina gani na ukasikia umetishika. Kisha ikakuwaje?
Kisha jamaa wangu akaulizwa na mmoja wa wakati hawa wazee kama rafiki yako ako tayari kujiunga na Secret Society. Aliulizwa na lugha ya Kizungu, is your friend ready to join Secret Society? Na jamaa akasema let him speak. So mimi nikaulizwa, are you ready to join Secret Society? Nikasema yes, nikifikiria kwamba labda Secret Society ni chama cha matajiri ama chama cha muungano wenye kusaidia ama wenye kusaidia watu wa aina hii na mama aina ile. So wakati nisema nimekubali kujiunga na Secret Society, walitoa ile meza ilikuwa katikati yao, wakaweka mkeka ya black and white. Kisha baadaye nikaambiwa nikaribia hapo, nikaambiwa nitoe kiatu moja na nifungue shati yangu side moja. So ikawa niko nusu uchi na mguu moja sina. Nikachukua mkono nikaanza kutembezwa katika ile mkeka ya black and white, nikatembezwa raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tukaenda raundi ya nne nikazilai, nikasikia sina nguvu. Wakati nilipoteleza chini kuanguka, nikafunikwa na kitambaa ya white, mwili nikafunikwa. Na nikafunikwa nikafikishwa hapa. Kitambaa hii ilinifikisha hapa.
Ulikuwa unafahamu lakini ni kama ulikuwa umechoka eh?
Ulisikia kama kuna kitu umewekelewa kizito cha cheza kwenye akili. Wakati niliteleza pale, mimi nimeanguka, nikafunikwa na kitambaa ya white, lakini bahati ya Mungu hawakunifunika uso wangu. So kile kinaendelea pale naona tu. Baada ya dakika 7 nilijisikia, nikarudisha ile energy, nikasimama. Baada ya mimi kusimama, si mimi nimesimama. Baada ya kusimama nikaambiwa karibu. Nikaambiwa nirudishe kiatu yangu, nifunge shati. Nikawa mimi nimesimama mbele ya, kwa sababu wazee wameangaliana. Side moja iko na watano, hii side nyingine iko 6. Sasa side ya 6 ndio nimesimama kama nimeangalia hii side ya watano. Ule alikuwa pande ile nilisikia wakimuita Senior Grandmaster. They were calling him Senior Grandmaster. Mwenye kuitwa Grandmaster yule alifanya mkono hivi, alifanya hivi mkono chini ya ile kanyungu. Kufanya ile chini ya ile kanyungu, chini ya ile meza, kanyungu fulani kakatokea. Ile kanyungu kutokea,
Ngoja kidogo. Hakukuwa na nyungu, akanyosha mkono, nyungu ikatokea.
nyungu ikatokea. Sasa hapo ndio maajabu ya Musa iko.
Ilitoka juu, ilitoka chini, ilitoka vipi, ilikuja ikatua.
In a magic manner. Let me use the language in a magic manner.
Wewe ulipoiona uliona ikiwa chini.
Kama ukifanya hivi, ukigrab, kama ukigrab 500 kwa hewa, that is money. Ukigrab kwa hewa 500 upeane kwa duka, si utauziwa? Mwenye duka hajui kama umegrab kwa hewa.
Nyungu imekuja kisha
Kanyungu kalikuja kakawekwa pale katikati ya wazee. Mzee akafanya hivi kama amepoint ile shimo ina mtu ana shimo ya ndani ya kanyungu, kaekelea mkono ina 3 to 5 inchi kidogo tu, 10 inches hapa juu kwa juu ya kanyungu. Akahesabu 6 kurudi nyuma, si 5 6 5 4 3 2 1. Akafanya akikaribia 1 aligrabu kitu hewani juu ya kanyungu. Ile kitu aligrabu ni kama kabesheni fulani ka white. Kale kabesheni aligrabu ka white akakaweka katikati. Hawa wazee wakakuja wakakaribia sasa, wote wakazingira ile kabesheni. Wazee wakapiga kama reverse walk.
Hivi Kanyungu alikuwa juu ya meza
Backward. Na juu yake ndio amegrab.
na sasa wanazunguka meza.
Wanazunguka pale sita. Backwalk. Unajua backwalk?
Ehe, kinyume nyume.
Kinyume nyume hiyo backwalk. Sasa ile backwalk wakatembea wakatembea wakatembea, baadaye ile kanyungu kakarudishwa chini na kibesheni yao wakaweka katikati.
Kipindi hicho uko wapi wewe?
Naangalia tu dramas. Unajua room imefungwa, mlango imefungwa.
Usikii kutoka ukimbie?
Baada ya ile mlango kufungwa, kisha nikaangalia what is going on. Kanyungu kakafunika ile bakuli ikafunikwa na kitambaa ya yellow. Wakapoint pale kama anaongea maneno fulani. Wakiongea ile maneno wakaongea wakaongea wakaongea, baadaye wakafungua ile kitambaa. Kufungua kile kitambaa ikawa iko na certain liquid. Kuna liquid ilikuwa pale, liquid nyekundu. Nikasikia akisema hii ni damu. Nikauliza damu ya mnyama gani imetoka wapi? Aligrab kitu kwa hewa, sasa ni damu. Sasa hii damu ni ya mnyama gani? Then nilisikia hii damu ni ya goat. Hii damu ilikuwa ya mnyama anaitwa goat.
Wao ndo wanaulizana ama ndo ulikuwa unauliza?
Mwenye tulikuja na yeye ananihojia, ananihutubia hii damu ni ya goat. Sasa wakachukua juu, wakanena maneno, wakaanza kukunywa moja moja. Wanakunywa, wanakunywa, wanakunywa. Wakakunywa, wakakunywa hivyo. Vile wanakunywa, mimi nikafikiwa nipewe. Mimi nikakataa, nikarudi nyuma. Sasa pale ndio maajabu ilianza. Nikaambiwa sasa kama umekataa, okay, kuna sahani ziko hapo nyuma yako. Mimi nikaangalia hivi. Na ukweli ikawa sahani. Na wakati nilipoingia sikuona zile sahani. Ile sahani niliona ilikuwa ya green and white. Nikaambia nibebe zile sahani kila siku asubuhi, kitu ya kwanza asubuhi kufanya, kuna mayai nitakuwa nikipata kwa juu ya sahani, napika lile mayai, naweka kushotoni na naifunika, niangalie nikitumia sembo fulani, na hiyo mayai itakuwa ikikuliwa.
Wewe utakuwa unapika yai lakini sio unakula
Unapika tu, unaweka kwa zile sahani, unafunika, unaweka kushotoni, kisha unaenda zako.
katika nyumba yako, na ukakuonyesha kwamba lile yai litakuwa linaliwa.
Kwenye hata nilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa natoka asubuhi kama zimekuliwa.
Anayekula unamuona,
Mngoni. I think it was poltergeist. It was a certain poltergeist. You cannot, I don't know.
unasikia akitafuna,
Hapana, imegrabiwa ndani na imeenda.
lakini unaona yai limepotea.
Mimi nikishafunika sahani sekunde zaidi ya sekunde 7 10 mayai imeenda.
Kisha uliweza kuondoka na ile sahani ama vipi?
Lile sahani mimi napika asubuhi, nikishapika nafunika, nikishapika nafunika.
Oho, kwa hivyo uliondoka nazo eh?
Niliondoka nazo. Nikishafunika sasa, kuna siku ilifika nikachelewa kupika. Lile siku nilifika nikachelewa kupika, maajabu ilianza pale. Jioni ya lile siku nilichelewa kupika. Jioni ya ile siku nilichelewa kupika, hapo ndio maajabu ilianza. Saa ya ukuta inaenda peke yake, inarudi. Nyuma ya TV kuna mtoto ananichungulia, anakimbia nyuma ya TV, nikiamka kumuona hakuna. Kwa nyumba kuna mtu alipita akakuja akakaa hapa. Huyu mtu alikuja kukaa hapa. Ala, nilisikia miguu kwa kaka. Mtu akakuja akakaa karibu na mimi. Yeye mwenyewe simuoni.
Ni nyumba iko katika plot,
Niko kwa plot na nilikuwa mgeni kwa ile plot.
na hukuomba msaada wa majirani waulize?
Huwezi muomba sababu ni usiku saa 3 na usiku inaelekea.
Oho, haya mambo yanatokea usiku eh?
Watu wamelala. Sasa kwa nyumba nisikia mtu amegonga, amekuja, amekuja, amekuja kukaa hapa. Pale kwa ukuta saa yangu inacheza hivi, inarudi. TV yangu pale kuna mtoto analia, ingawa sijui ni nani. Maajabu ya Musa. Sasa kile ningesema part 2 tutaelezea vile kulienda. Nitawaelezea wahusika wetu, na channel yangu inaitwa Jeff Karanja Films.